La wajumbe walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano akisaidiana na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tumefika hapa makundi hayo rasmi, lakini limetokea kundi la tatu, la nne ambalo mimi sitaki kulitaja kwa sababu linanichafua kila ninapolifikiria. Lakini kundi hili limetokana na watu fulani kutekwa nyara pia. Kundi langu la 201 wamo wajumbe wametoka na hili kundi jingine ambalo sio rasmi. Sisi kundi la 201 ni wanataaluma. Kama nilivyosema, mimi nawakilisha waajiri wote, lakini pia nawakilisha sekta ya ulinzi binafsi. Hawa ni wanataaluma. Sikutegemea kabisa kwamba wanataaluma hawa wangekuja kuambukizwa siasa ndani ya bunge lako litukufu. Lakini vile vile hatukuja hapa kwa kupigiwa kura. Hii ilikuwa ni ajira kwetu, na mpaka leo tuko hapa kwa sababu ni ajira ya Mheshimiwa Rais. Anayekuajiri kama kazi huitaki, mwambie siitaki ya kufukuze kazi. Sasa nimemsikia Dr. Kigwangalla ameongelea kwamba kwa nini bunge hili lisiwe na kanuni ya kusema hawa watu ambao sasa hawataki kufanya kazi ambao waliteuliwa. Kwa mfano sisi ambao tumeteuliwa, kwa nini Mheshimiwa Rais asifute kazi ya wale walioteuliwa na hawataki kufanya kazi aliyowateua? Hii itatupa njia nzuri ya kupata watu wako wengi sana ambao wangeweza kuteuliwa na kufanya kazi nzuri katika bunge lako Mheshimiwa Rais. Mimi kama mjumbe wa lile kundi la kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, naona ni utovu mkubwa wa shukurani kwa Mheshimiwa Rais aliyetuteua kuja kufanya kazi nzuri hii ya kutunga katiba na majina yetu yaandikwe kwa dhahabu, kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge limeanza kutuandia kidogo kidogo hapa, yaendelee hivi hivi. Kiwango kikubwa hiki kiendelee Mheshimiwa. Ningependa hao wajumbe wa 201 wajitoe kwa ule uambukizi wa siasa, sio wanasiasa hawa watu. Wameenda kwenye kundi ambayo sio lao, warejee bungeni kwa sababu wao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, na wajue kwamba wameteuliwa na wanaweza kufutwa kazi. Lakini si vibaya bunge lako hili likatoka na kanuni ambayo inapendekeza wale wateule wachukuliwe hatua. Mheshimiwa, naunga mkono 100% marekebisho haya ya kanuni za bunge, ambayo ndio njia pekee ya kutuwezesha kupata katiba mpya ambayo itapigiwa kura, rasimu ya katiba mpya itapigiwa kura na wananchi wote, ambayo Watanzania wote itatuongoza na itatusaidia kwa miaka mingi ijayo. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Almas Maige. Namwita sasa Mheshimiwa Dr. Ave Maria Semakafu, atafuatiwa na Mheshimiwa Asha Bakari Makame, wakati wajiandae Mheshimiwa Dr. Pindi Chana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni Dr. Ave Maria Semakafu kutoka kundi la 201 nikiwakilisha taasisi za elimu. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo imetuwezesha kufikia siku hii ya leo. Lakini pili, nishukuru kwa hotuba yako ambayo umetufungulia nayo katika kikao hiki awamu ya pili, na vile vile mawasilisho yaliyofanywa na kamati ya kanuni ambayo mwenyekiti ametuwekea. Kwa kweli katika kipindi kilichopita kuna mara mbili nadhani tulikuwa tunalalamika hatukuweza kuchangia wakati tunatengeneza zile kanuni. Tulikuwa na maboresho ambayo naona kwa leo kwa kiasi yameweza kuchukuliwa, yameingizwa katika hizi kanuni. Hasa hapa nikirejea pendekezo linaloboresha ya 15 na 65. Maana yake mimi nikiwa kama mtu ambaye sitokani na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna kitu ambacho huwa kinatokera sana. Vikao vya bunge vinaendelea, lakini ukitazama humu ndani viti ni vitupu. Hicho nilijaribu kutaka kutolea wakati ule, lakini sikupata nafasi, zikapita. Lakini leo tunaongelea kwamba tutakuwa, pendekezo limekuja kwamba mahudhurio tuwe tuna saini sisi, kila mtu ajisainie yeye binafsi. Lakini kusaini peke yake hakusaidii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu watu wanakuja wanasaini, baada ya hapo wanatokomea mpaka kesho. Sasa nadhani ningeomba kamati ya kanuni ijaribu kutuangalilia hilo. Tuko hapa kwa kazi maalum kama ilivyoitwa ni bunge maalum. Nilikuwa napendekeza tuangaliwe kwamba kweli tunatimiza wajibu wetu ambao umetuleta. Lakini zaidi ya hapo, mimi bado napendelea kuchangia vile vile kidogo katika ile hotuba yako uliyoitoa, na hasa katika suala zima ni kwa nini tuko hapa.
Nadhani mimi nikiulizwa, nilikuwa nalalamika katika michango yangu yote, nilikuwa nasema bahati mbaya composition ya hili bunge maalum limetekwa na wanasiasa, na sababu ni kwamba sisi ndio tumekuja na hoja za wananchi. Mimi nimependekezwa na chuo changu kikuu ili nihakikishe kwamba mapungufu yoyote yale yanayohusu sekta ya elimu yanaweza kuingia. Nimetoka, kuna watu walikuwa wananiuliza, na wewe unajiunga na UKAWA? Nikaambia mimi siwezi kujiunga na UKAWA. UKAWA wametoka kwa sababu hoja ya kisiasa imewatatiza. Mimi masuala yangu ni elimu na afya na rasilimali, hayajaguswa. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha zile changamoto ambazo sisi kama taasisi za elimu zinatugusa tunakuja kuzichangia. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nadhani katika hotuba yako ya leo umekichangia, ni kwamba hii rasimu ya katiba haiko tu kwa ajili ya muundo wa serikali. Muundo wa serikali uko kwa ajili ya wanasiasa. Mambo ya msingi ni ardhi. Watanzania tunauana sasa hivi kila mahali. Migogoro ya ardhi ilianza kama kwenye kijiji kimoja, sasa hivi kila kona unayokwenda ni migogoro ya ardhi. Tunalalamika na elimu sasa hivi, watu kila ukitaja mimi niko wapi wanakuambia Division 5. Elimu yetu inazidi kudidimia. Je, katiba yetu inatulindaje Watanzania na elimu yetu? Lakini swala la mkubwa sana linakuja ni rasilimali. Sasa hivi tumeingia kwenye uchumi wa gesi. Kila mtu alikuwa analalamika, watu wa Mtwara na Lindi waliandamana, gesi haitoki itatoka, haitoki itatoka. Katiba hii ni wakati mwafaka sasa hivi. Wakati tulikuwa tunaongelea mikataba mibovu, nadhani tuachane na swala la mikataba mibovu, tuingize kwenye katiba yetu swala zima la kuhakikisha rasilimali za taifa zinalindwa kikatiba. Tuna uchumi wa gesi, sasa hivi tumeingia kwenye uranium. Tukikaa kimya, hivi vitu ndio vya msingi na ambavyo vinatugusa kama wananchi. Lakini la zaidi ni afya. Rasimu yetu iko kimya kabisa kuhusu swala la afya, inasema tu una haki ya kujipatia afya inayopatikana. Jamani, afya inayopatikana, nikienda kule kwetu sisi Mufindi kijijini kule, afya inayopatikana ni ipi? Tunataka katiba itamke afya ni haki ya msingi na serikali itawajibika kuhakikisha raia wake, wanawake kwa wanaume, wanafaidika na afya ambayo itakuwa inatolewa na serikali. Lakini niipongeze vile kamati yetu ya kanuni kwa kuongeza katika kurekebisha kipengele cha 62 swala la sura mpya. Manake nimesikitika sana huko barabarani nje ya jengo hili wanaongea watu hawataki kule katika bunge maalumu, hawataki kujadili rasimu iliyoletwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, wanataka kuleta vitu vyao vipya. Jamani, utaongeleaje katiba mpya isiyogusia masuala ya ardhi? Hilo ndio tatizo la msingi. Ukiitazama ile rasimu haina. Kwa hiyo tumekubaliana sisi, tumejiunga na watumizi wanaotetea matumizi ya ardhi, tunaingiza sura mpya ya ardhi ambayo Tume ya Warioba haikuiona. Sasa je, hiyo ni dhambi? Ardhi ni mali ya nani? Ardhi ni mali ya wananchi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Lakini vile vile vipengele vingine tunavyopigania viingie, Mheshimiwa Mwenyekiti, usawa wa jinsia hatutaacha. Hii Tanzania 51% ni wanawake, 49% ni wanaume. Tunapokuja hapa kuchangia kwamba kuna vitu tunataka viingie, ni hivyo tutake tuhakikishe kwamba hii katiba ni mali ya Watanzania wote, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa jinsi ilivyo inaendelea kutetea tu hiyo nusu ya Watanzania ambao ni wanaume. Tunataka irekebike. Kwa hiyo haya ndio masuala ya msingi, na ninapenda sana kuipongeza kamati ya kanuni kwa kuliona hilo, na ningeomba ile misingi ambayo tulijiwekea tangu mwanzo ya kuhakikisha usawa wa jinsia ili kuhakikisha kweli uhalali wa hili bunge maalum unakuwepo, ambayo ni kuhakikisha Watanzania wote wanawake na wanaume wanaingia, linaingia, na vile vile kuhakikisha hata tutakapokuja katika mijadala yetu na kamati zetu za uandishi na nini na zile kamati zetu, tunahakikisha kwamba tunachokipendekeza, tunachotaka kukipeleka kwa wananchi kinahakikisha kinawakilisha Watanzania wanawake kwa wanaume. Na kwa misingi hiyo napenda kuunga hoja ambayo imewekwa mbele yetu, na ningeomba wenzangu wote tuweze kujumuika kuisapoti. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Semakafu kwa mchango mzuri. Waheshimiwa wajumbe, ukisoma katika rasimu sura ya pili yametajwa mambo Kama ardhi na nini, lakini kwa muhtasari. Kwa hiyo si kweli kwamba watu wanakwenda sijui nje ya hata hayo tutakayoongeza kama sura yanatokana na sura ya pili ambayo imeandika mambo yote: maliasili, ardhi, wafugaji, vyama vya ushirika, ambayo nayo kwa mfumo wa serikali zinazotajwa sijui yangekuwaje sasa, kwa sababu hayo sio ya muungano. Lakini tuendelee, kitendawili hiki tutakitegua tu. Mheshimiwa Asha Bakari Makame atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, wakati huo Mheshimiwa Rashid Rai ajiandae.
Kwanza kabla ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyetuwezesha siku hii ya leo kufika makao makuu ya Dodoma kwa ajili ya kutengeneza mambo ya wananchi wenyewe. Lakini pia nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe binafsi kwa hotuba yako ambayo ni hotuba imetupa mwanga wa kuangalia busara zako ulizozitoa ili wananchi wa nchi hii wa Tanzania wapate matumaini ambayo wanatarajia. Lakini pia nichukue nafasi hii nimshukuru na nimpongeze sana mwenyekiti wa kanuni pamoja na wajumbe wake wote, jinsi walivyoona na kuchambua kwa makini kwamba kuna hitaji marekebisho ya kanuni, na hasa aliomalizia sasa hivi kuzungumza amenifilisi baadhi ya mambo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini na mimi si vibaya nikaweza kuyatilia mkazo. Mheshimiwa, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na mchakato ulivyokuwa unakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa hatuna matumaini kama tutaingia tena katika bunge hili maalum la katiba. Sasa niwapongeze marais wetu hawa kwamba wameona kuna haki ya wananchi ambao wanawaongoza wao pamoja na sisi kama wawakilishi wao, kwamba kuna haja ya kurudi katika bunge hili na kuhakikisha tunawatendea haki wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nipongeze sana ile sura ambayo tutaongeza, kanuni ambayo imesema tutaongeza sura nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuna jukumu tumepewa na Watanzania, na kuna baadhi ya mambo ambayo hayakugusiwa katika rasimu hii ya katiba. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na niwaombe wajumbe wenzangu wa bunge hili maalum kwamba tutapoongeza zile sura amezitaja ndugu Ave Maria hapa, elimu, afya, ardhi, haki za watoto, lakini kubwa usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Mwenyekiti, usawa wa kijinsia ni uhalali wa kuwa usawa wa kijinsia ukawekwa katika katiba. Ukiangalia katika nchi zote, siwezi kusema Tanzania tu, lakini wanawake ndio wanaojituma kwa hali na mali katika kuleta maendeleo ya nchi husika, toka utotoni mpaka kufikia lengo la Mungu kutaka kumchukua. Mimi hili Mheshimiwa Mwenyekiti limenifurahisha sana. Sasa niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba Sisi tunasema inna Allaha ma'as sabirina, mwenye kusubiri hakosi. Ni waombe wa Tanzania wote kwa jumla watupe radhi zao, watupe mamlaka yao, ili tuwatungie katiba ambayo itawafikia wao wenyewe wananchi wa Tanzania hii. Lakini pia watupe lugha nzuri, watuamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi, amesema ndugu yangu Hamad Rashid, sisi tuna dhamana kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo sasa hivi tuwache tulionayo, tuwape matumaini wananchi wetu kwamba sisi tuliomo humu tunaweza kutunga katiba mpya tena kwa maslahi yao wananchi wenyewe. Humu hatutakuwa na ubabaishaji, humu kutakuwa na busara. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanze tu kama hao wenzetu walioondoka, mimi sitaki hata kuwataja, lakini toka waondoke wao ni busara zinatumika humu kwenye bunge la ili maalum la katiba. Hakuna malumbano, hakuna matusi, hakuna kebehi, hakuna chochote. Sasa niwaombe tena na mie kama alivyosema mdogo wangu Hamad Rashid kwamba kwa kweli tuwache tulionayo, tuwape matumaini wananchi wa Tanzania hii kwa kuwapelekea katiba ambayo inawagusa wao wenyewe moja kwa moja. Na mimi niunge maelezo ya wajumbe wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba watu tuliomo humu ni wataalamu na kila mmoja Mwenyezi Mungu kampa ujuzi wake katika kichwa chake. Msihili ana lile, kiwa kasoma basi anatoa taaluma yake aliyosoma, na wengine ambao hawana elimu nyingine lakini ana busara zaidi kuliko yule ambaye ana elimu nyingine. Hii ndo Mwenyezi Mungu ameumba hivi. Kwa hivyo sitaki niseme sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niwaombe wananchi wafuatilie bunge hili kwa makini, wajue ukweli na hali halisi ya bunge hili utaowaletea wananchi wa Tanzania hii. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wajumbe wenzangu tuwe na mashirikiano ya pamoja ili tuwape matumaini wananchi wa Tanzania. Na pia niseme tu, tuko tayari, tutajituma usiku na mchana kuhakikisha siku 60 zile tunazitumia kikamilifu bila kuongeza hata siku. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja hii 100 kwa 100. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Asha Bakari Makame. Namwita sasa Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, atafuatiwa na Mheshimiwa Rashid Rai, wakati huo Mheshimiwa Paul Makonda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami niungane na wenzangu wabunge wa bunge hili la Katiba, kwanza kukupongeza wewe mwenyewe kwa kufanikisha bunge hili kuwepo leo na hasa kwa kutimiza koram. Lakini pia niipongeze serikali kwa kufanikisha uwezekano wa kuwepo kwa bunge hili, na niwape pole wale ambao wameshindwa kuja bungeni kwenye bunge hili la Katiba, kwa maana hawawatendei haki wale waliowatuma na hususan Watanzania. Baada ya utangulizi wangu huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende moja kwa moja kwenye kanuni.
Na naomba nianze na kanuni ya 32 kifungu kidogo cha 7, ambapo kamati ya kanuni imefanya kazi nzuri sana ikiongozwa na mwenyekiti wake Mzee Kificho, lakini nilikuwa na ushauri kidogo. 32(7) pale inasema, isipokuwa kama kamati ya uongozi itaelekeza vinginevyo, mapendekezo ya sura mpya kwa mujibu wa fasili ya 6 yatawasilishwa kwa katibu ndani ya siku 5 mara baada ya mjadala wa rasimu wa sura ya rasimu ya katiba kuanza. Kwa hiyo pale ndani ya siku 5, nadhani labda wangeongeza maneno, kwa maana ndani ya siku 5 kutoka wapi? Je, ziko ndani ya zile siku 15? Ndani ya siku 5 limekaaje? Pale ambapo wanahitaji kufanya mjadala wa sura mpya. Maana kila kamati imepewa siku 15, lakini kama kuna sura mpya ndani ya siku 5 toka wanapoanza kuijadili sura hiyo kwa mara ya kwanza. Sasa kamati inaweza ikagundua umuhimu wa kuwa na sura mpya labda siku ya 13 toka wameanza ile kazi. Sasa tunaposema ndani ya siku 5, hapo kidogo tungefafanua vizuri, maana wanaenda wanajadili ndani ya siku 15, lakini endapo kuna sura mpya inahitajika, kamati ile inapaswa kutoa taarifa ndani ya siku 5. Sasa inawezekana kamati ikagundua sura fulani inapaswa kuwepo let's say siku ya 13 ambapo bado siku 2. Kwa hiyo hapo nadhani ipo haja ya kutoa ufafanuzi ndani ya siku 5 limekaaje. Na kuhusiana na sura mpya, Mheshimiwa Mwenyekiti, sura mpya ni jambo la msingi, ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa tuyaangalie. Lakini ningeomba sana masuala ya sura mpya isiwe sura ambayo imeshakuwemo kwenye rasimu, iwe sura ambayo haimo. Zile sura ambazo zimo tutafanya maboresho ya zile sura, lakini hii sura mpya iwe ni sura ile ambayo kimsingi haimo kabisa. Ndio maana tunaiita sura mpya, kwa sababu nina hofu isije ikawa kuna sura mpya kuhusu muundo wa serikali. Mtu akasema mimi naleta sura mpya, hebu tujadili muundo, na kumbe muundo upo sura ya kwanza na sura ya 6 inazungumzia muundo wa serikali. Anaweza kaja mtu akasema mimi nina wazo jipya tofauti na lile lililokuwemo kuhusiana na muundo wa serikali. Kwa hiyo naomba swala hili la muundo liangaliwe kama sura mpya. Kwa hiyo ningeomba tuiqualify, tunaposema sura mpya tunamaanisha nini? Yako masuala mengi yanayohusiana na sura mpya ambayo ndani humo yanahitaji umakini. Tuna masuala ya maendeleo ya jamii, masuala ya jinsia, masuala ya watoto, masuala ya serikali za mitaa na kadhalika. Lakini hapo ningeomba kutoa angalizo, isije ikawa sura mpya kuhusiana na jambo ambalo liko limeshaelezwa ndani. Moja kwa moja, mwenyekiti, naenda kwenye kanuni ukurasa wa 4 10b inasema taarifa ya kamati itakayoandikwa kwa kukiuka mwongozo utakaotolewa kwa mujibu wa fasili ya 10A haitakubaliwa. Mimi ningeomba pale baada ya kusema 10A kiongezwe kifungu na kifungu cha 46. Maana kifungu cha 46 kinatuambia mambo yasiyokubaliwa ndani ya bunge. Kwa hiyo taarifa yoyote ambayo itaelezea mambo yasiyokubaliwa ndani ya bunge au mambo ambayo yatakwenda kinyume na mwongozo utakaotolewa kwa mujibu wa fasili ya 10A haitakubaliwa. Lakini katika hili pia nina hofu. Mara nyingi sana mambo haya tunakuja kuyagundua hapa wanapozungumza, na wengine wanatumia lugha za dhihaka, lugha za kejeli, lugha za matusi, mambo yasiyokubaliwa, na tunakuja kuwastua hapa. Na hata mtu akistuliwa anasema message sent, kwamba yeye kashafikisha, hata mkisema hairuhusiwi kashafikisha ujumbe, message sent, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo katika eneo hili Niwaombe sana makatibu wa kamati zetu 12, maana tunashirikiana katika kuandika, tujikite sana kwenye mambo yasiyoruhusiwa na hususan kwenye maoni ya wachache. Maana mtu anakuwa na maoni yake hajasubmit kwa wabunge wote, anakuja nayo tu, akifika hapo mnakuta mabomu yanarushwa tu ya ajabu ajabu. Na pale tunapoambiwa mambo yasiyoruhusiwa, wakati mwingine wananchi hatuelewi, wanasema mnawaonea. Kumbe ni kanuni haziruhusu lugha za dhihaka, lugha za kejeli, lugha za kutumia majina ya viongozi na kadhalika. Kwa hiyo ningeomba mambo yasiyoruhusiwa ikiwezekana watu tuwaambie mapema na hata yasifike hapa. Siku hizi 60 zilizoongezwa tuzitumie kwa umakini na ufasaha mkubwa. Eneo lingine ambalo nalo ningependa kusema ni kuhusiana na ukurasa wa 15, kanuni ya 54 inasema inafanyiwa marekebisho kwa kuongeza fasili mpya ya 6 mara baada ya fasili ya 5 kama ifuatavyo. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bunge maalum watakuwa wajumbe wa kamati ya mashauriano. Naomba tuongeze neno kwa mujibu wa nafasi zao, by virtue of their post. Isiwe kama tunawapendelea pendelea tu waingie kwenye hizo, lakini kwa mujibu wa nafasi zao kuna mambo ya msingi sana wao kama viongozi wa bunge la katiba wanapaswa kuwa kwenye kamati ya mashauriano. Maana mimi nitaka kushauri kwamba kama hawawezi kuingia kwenye kamati ya mashauriano, basi taarifa ya kamati ya mashauriano ingepita kamati ya uongozi. Lakini kwa kuwa mwenyekiti na makamu watakuwa wajumbe kwa mujibu wa nafasi zao, basi itoshe tu kwamba wawe wajumbe, ila taarifa zinaweza zikaja moja kwa moja badala ya kupitia kamati ya uongozi. Kwa hiyo hapo nashauri option mbili, au mwenyekiti na katibu waingie kama mlivyosema, au zile taarifa za kamati ya mashauriano kwa namna moja au nyingine zipite kamati ya uongozi kabla hazijafika kwenye bunge, lakini tuongeze kwa mujibu wa nafasi zao. Baada ya kusema haya, mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kutupa nafasi na nikuhakikishie kwamba tuko tayari kufanya kazi ya Watanzania na kuhakikishia kwamba tunaleta katiba mpya. Maana hata wakati tunaanzisha ile sheria ya mabadiliko ya katiba, wakati nilipokuwa mwenyekiti wa ile kamati, tuliwahakikishia Watanzania kwamba tutafanya kazi hii kwa uaminifu, uwezo tunao, sababu tunazo na nia tunayo. Kwa hiyo Watanzania tutafanya hii kazi kwa siku 60 ambazo tumepitishwa, na hatimaye tupate katiba inayopendekezwa na wao wawe tayari kwa kura ya maoni.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Pindi Chana. Namwita sasa Mheshimiwa Rashid Rai, atafuatiwa na Mheshimiwa Paul Makonda. Mheshimiwa John Cheyo simuoni. Yupo? Oh, basi oh, no. Basi anafuatiwa, ajiandae Mheshimiwa John Cheyo baada ya Mheshimiwa Makonda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mimi naitwa Mheshimiwa Rashid Rai, natokea makundi la 201 vyama vya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu katika jedwali la marekebisho ya kanuni za leo itagusa katika kifungu cha 15 cha kanuni ya bunge hili maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa idhini yako, kwanza nikuombe nisome kanuni yetu tunayotumia kifungu cha 15 ili niweze kujenga hoja yangu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni inasema hivi: kila mjumbe atakuwa na wajibu wa kuhudhuria vikao vyote vya bunge maalum na kamati alizopangiwa. Hiyo ni 15.1. Lakini 15.2 inasema mjumbe yoyote mwenye udhuru atalazimika kutoa taarifa kwa maandishi kwa mwenyekiti na nakala kwa mwenyekiti wa kamati na katibu kuhusu kuto kuhudhuria kwake, na taarifa hiyo itahifadhiwa kwa kamati kwa ajili ya kumbukumbu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 3 kinasema mjumbe yoyote ambaye hatahudhuria kikao chochote cha bunge maalum hatalipwa posho ya kikao na vikao alivyoshindwa kuhudhuria. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, inasema kwa kuzingatia kwamba kuhudhuria vikao vya bunge maalum na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa kila mjumbe, Mtu au chombo cha sheria kitakachomkamata au kumzuia mjumbe yoyote kuhudhuria kikao cha bunge maalum kitalazimika kutoa taarifa ya maandishi kwa mwenyekiti kuhusu kukamatwa na kuzuiwa kwa mjumbe huyo na sababu zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mapendekezo ya marekebisho ya leo, mwenyekiti wa kamati ya kamati ya bunge ameweka kifungu hiki. Sasa nanukuu mapendekezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati anasema, bila kuathiri tafasiri ya pili, mjumbe yoyote ambaye hatahudhuria kikao chochote cha bunge maalum hatalipwa posho ya kikao, na endapo atakuwa amelipwa posho ya kujikimu italazimika ya kujikitamani. Kama atakuwa amelipwa posho ya kujikimu na ikabainika kuwa hakuhudhuria kikao na vikao husika, basi posho hiyo itakatwa kutoka katika malipo ya mjumbe huyo yanayofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona hapa kidogo hapana afya vizuri, kwa sababu kama tunategemea tumkate katika kikao kinachofuata, sasa aji tena moja kwa moja katoka na ndo arudi, tunafanyaje? Hilo la kwanza. Mimi nilikuwa nafikiri hapa tuongeze kwanza, tuongeze katika hii kanuni hapa imesema chombo cha sheria, mimi nafikiri labda kwa maana labda polisi au watu, lakini mimi nahisi kwamba hata wajumbe waliotoka humu kuna watu pia wamewazuia, sio wote ambao wametoka kwa ridhaa yao. Kwa hiyo ni vizuri sasa kila mjumbe ambaye anaamua kutoka au kuto kuhudhuria, basi yeye binafsi awe kama ilivyosema hapa, huyu atoe taarifa ya maandishi, basi mjumbe mwenyewe atoe taarifa ya maandishi kwa nini ahudhurii kwa kipindi chote hicho cha wakati wa kikao cha hiki cha bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii itasaidia bunge hili kuwa na taarifa sahihi ya mjumbe mmoja mmoja, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mjumbe ameapa mwenyewe hapa, kaapa yeye kama mjumbe, ameteuliwa yeye kama mjumbe. Kwa hiyo itakuwa sio sahihi tukiacha tu watu wametoka alafu hatupati maneno kutoka kwa mjumbe mwenyewe, ili sisi tuwe na uhakika na ushahidi kwamba nini kimemfanya atoke, inaweza ikatusaidia kidogo. Kwa hiyo kusema tu kwamba atakatwa katika posho ya kikao kinachofuata, mimi naona hapana, kwa sababu inawezekana hawarudi kabisa. Kwa hiyo bado itakuwa bunge hili wananchi wamepata hasara, posho atakuwa amechukua na ametoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ndio katika sehemu hii mchango wangu ni. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako hili lina haki ya kisheria kujadili rasimu hii ya katiba ambayo imewasilishwa hapo mbele, lakini upotoshaji unaosema huko nje kwamba bunge hili limetoka katika misingi ya ile rasimu, mimi nafikiri wananchi watumie nafasi hii kuelewa kwamba si kweli, kwa sababu msingi wa kanuni rasimu ile, sheria ilisema muungano ni sehemu ya msingi ya utengenezaji wa katiba ile, lakini imesema serikali ya Zanzibar pia ni sehemu ya msingi. Sasa wenzetu wanaosema msingi wa rasimu ile ni serikali tatu, na kwamba sisi kwa kuto kujadili serikali tatu maana yake tumetoka kwenye ule msingi, hiyo ni kuwadanganya wananchi, na kwamba hata kama msingi ulijengwa mbaya hatuwezi kuendelea kujenga katika msingi ambao jengo lake haliwezi kwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia Kariakoo magorofa yanabomoka kwa sababu ya msingi kuwa mbovu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja kwamba kanuni hizi ziko sawa, na nawaomba wajumbe wenzangu tuunge mkono ili tuendelee na kazi ya wananchi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rashid Rai kwa kuwa umezungumzia sana posho, imenikumbusha nitoe tangazo lifuatalo. Kwa wajumbe wote wa bunge hili waliosajiliwa hadi saa 12 jioni jana, posho tayari ziko kwa utaratibu ufuatao. Wale wenye akaunti NMB zimekwisha ingia tangu asubuhi hii, na wale ambao wanachukua cash, fursa hiyo ipo, ofisi ya walipaji wetu inawasubiri, ila msiondoke sasa, jaribu saa 7 lakini fedha zako zipo saa 7, tuendelee. Basi vema, tunaendelea. Mheshimiwa Paul Makonda atafuatiwa na Mheshimiwa John Cheyo, ajiandae Mheshimiwa Siti Abbas Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii tena ya kutoa mawazo yangu na mchango wangu Lakini kipekee uniruhusu nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa upendo wake, uwezo wake na umahiri wake na uvumilivu wake katika kuliongoza hili taifa, hasa katika kipindi hiki cha kuandika katiba mpya. Lakini la pili, pongezi kwako binafsi kwa mwongozo na hotuba yako nzuri ambayo umeitoa leo asubuhi. Si tu kwamba imetoa dira kwa Watanzania, bali imeonyesha uimara na umahiri wa bunge letu maalum katika kazi tunayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, uniruhusu pia niwapongeze Watanzania. Watanzania hawa wamekuwa wavumilivu sana kwa kipindi hiki cha bunge la katiba lililopita, lakini pia kwa msukosuko uliotokea wameendelea kuwa wavumilivu, na mpaka dakika hii hatujapata taarifa yoyote ile ya kuona kuna watu wameumia au wamejeruhika katika makongamano mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea katika taifa letu juu ya mchakato wa katiba hii. Kipekee kabisa naomba pia niwapongeze ndugu zangu ambao wanatumia jina la UKAWA. Mimi binafsi nawapongeza sana kwa kazi wanayoifanya, na ni kazi ambayo inaonyesha dhahiri ya kwamba waliowatuma wanawafanyia kazi kikamilifu. Nilijua mwanzo ya kwamba kazi wanayoifanya ni ya wananchi, na nilikuwa naungana nao kwa namna ya wanavyoweza kutetea na kupigania maslahi ya Watanzania. Lakini moja ya jambo lililonistua ni hivi karibuni nilipoendelea kusikia wito wa watu mbalimbali wakiwasihi warudi katika bunge la katiba. Nimesikia maaskofu wakiomba warejee katika bunge hili, nimewasikia mashehe wakiomba warejee katika bunge hili, nimewasikia watu mbalimbali na Watanzania na viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wakiwasihi waje katika bunge hili kuendeleza kujadili na kupata katiba wa Tanzania. Lakini moja ya jambo ambalo hata Warioba jana mzee wangu nimemsikia anawasihi warudi. Lakini moja ya jambo ambalo limeniacha nimeduaa ni kwamba wale wanaosema wanawatetea wanawaelekeza sasa warudi katika jengo hili, lakini wao wamekataa kurudi. Hii inanipa picha tosha ya kwamba hawawapiganii maslahi ya Watanzania, bali wanayo wanaowapigania kwa kazi wanayojua waliopewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kanuni hizi nilikuwa najaribu kuangalia, kuna kanuni moja sijaiona, lakini nilifikiri iko haja ya kuiongezea nguvu kidogo. Kanuni ya 84. Kanuni ya 84 inaongelea habari ya ukomo wa ujumbe wa Bunge la Katiba. Na hapa nimeona kuna taarifa za kifo, lakini pia nikaona kuna taarifa za nafasi ya kuachwa wazi kwa mjumbe kutokana na sababu za yeyote haitazuia bunge maalum kuendelea na kutekeleza majukumu yake. Lakini nikajaribu kuwaza kitu kimoja, kama kuna sababu ya kifo, lakini mtu anayeacha mwenyewe kwa matakwa yake mwenyewe, huyu anafanywa nini? Na yeye aliyeteuliwa ameteuliwa kwa kazi. Nikaona kuna haja ya mapendekezo mawili. Moja ni kuombe wewe binafsi kupitia hizi kanuni tunazozitengeneza tukubaliane, mtu ambaye hahudhurii na amegoma na hataki kabisa kushiriki, akikaa nje siku 5 amejifuta ujumbe wa Bunge la Katiba. Na mwisho wa yote aturejeshee pesa ya Watanzania na walipa kodi aliyoitumia kwa muda wote aliokuwepo katika hili jengo, ili iweze kufanya kazi nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna Watanzania wengi sana wanakufa kwa kukosa hela ya kulipa Panado. Lakini kuna watu wamekaa hapa zaidi ya siku 60 wanapokea laki tatu tatu, na mwisho wa siku wanatamba mtaani kwa kubadilisha magari kwa pesa za walipa kodi bila kujali maumivu wanaowatendea Watanzania. Lakini kingine ni waombe, naamini kabisa Mheshimiwa Rais haya majina hakuyatoa katika serikali yake. Yalitoka katika makundi mbalimbali. Wako waliotoka katika makundi ya dini, wako waliotoka katika makundi ya elimu, NGO na sehemu zingine. Na naamini katika sheria iliyopitishwa na bunge hili tukufu, mlipitisha sheria ya kuruhusu majina sio chini ya 7 au 8, yalikuwa kama 9. Makundi hayo yaliyotoa majina, kwa mfano mimi nimetoka katika makundi ambayo tuko na kina Mtatiro. Makundi hayo yaliyotoa haya majina, kama mtu wao hawaonekani kwenye bunge kwa siku 5, Basi wapeleke mapendekezo mengine kwa Mheshimiwa Rais ili yule mtu aweze kuondolewa na wapate uwakilishi katika bunge hili, ili tuweze kuendelea kufanya kazi ya kuwatetea. Kwa sababu mpaka leo hii kuna watu wamekosa uwakilishi kwa sababu tu ya changamoto za tamaa za uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninao ombi jingine kwako. Nilikuwa natafakari sana. Dhambi ya ubaguzi katika taifa hili inaanza kupamba moto, na hii tunaiona inazidi kupamba moto. Jana kuna mdahalo ulikuwa unafanyika mahala, vijana wangu walikuwa wanazomewa, wanasukumwa nusura wapigwe, kisa wao wanaonekana ni CCM, waliokuwa ndani ya mdahalo wametawala ni wale ndugu zangu wa chama cha Kafu, Chadema na NCCR Mageuzi. Na hii chuki imepandikizwa kuonyesha kwamba walioko huku si wananchi, wao ndio wanafanya kazi ya wananchi. Wakati mimi nikitafasiri bunge hili linawakilishwa na makundi yote. Humu ndani wako wavuvi ambao ndio wanawakilisha wananchi, huku ndani wako wakulima ndio wanawakilisha wananchi. Kwa mantiki hii napata wasiwasi kuendelea kupata mamlaka ya kutumia jina la UKAWA kwa maana ya maoni ya wapigania sio wafanya nini katiba ya wananchi, ni kupola mamlaka ya bunge maalum la katiba na kunyima uhalali wa kwamba sisi tulioko ndani hatuwakilishi wananchi. Kama halitakuwa ndani ya mamlaka yako, naomba kwa msajili wa vyama vya siasa waambiwe kuanzia leo, na waandishi wa habari watusaidie, hawana mamlaka ya kutumia ya kwamba wao ndio wanatafuta katiba ya wananchi, kwa sababu kisheria wako nje, kikanuni za bunge wako nje, kimaadili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako nje, hawawezi kuendelea kutumia. Na hii ni chuki. Itafika wakati ukipita mtaani unaonekana wewe sio wananchi, wao wanaonekana ni wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sana nalo hili kwa mamlaka yako utusaidie ili waweze kutafuta jina jingine ambalo linafanana nao, na kama wanashindwa basi wakasajili kama chama ili waweze kupata na mgombea walioweza kumtangaza kule kibanda maiti watakayekuwa naye. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kanuni ya 82. Kanuni hii inaongelea habari ya mavazi, na sijajua labda leo sio siku rasmi, lakini nimeona viongozi mbalimbali wamevaa tofauti na kanuni yetu tunavyosema. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu labda niwakumbushe. Ukisoma katika kanuni yetu ya 82 kuanzia ya kwanza, sema mjumbe anayeingia kwenye ukumbi wa mkutano wa bunge maalum au ukumbi mwingine wote ambao kikao cha kamati kinafanyika atawajibika kuvaa mavazi nadhifu na yenye kuhifadhi heshima yake. Ukiendelea huku ni maelezo marefu, lakini ningeomba tu kuwakumbusha waheshimiwa wabunge ya kwamba kwa mtu ambaye anajua amevaa koti lakini amesahau tai, basi ajue sheria namba kanuni namba 82 inamlazimu kuvaa vizuri na aweze kuonyesha heshima ya bunge hili. Zaidi ya yote, nawapongeza wabunge wote waliokubali kuwepo bungeni na nawasihi tuendelee kufanya kazi ambayo wananchi wanaitegemea, na mwisho wa siku kila mmoja atahukumiwa kwa kazi ya mikono yake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda. Ni zamu sasa ya Mheshimiwa John Cheyo, atafuatiwa na Mheshimiwa Siti Abasi Ali. Wakati huo huo Mheshimiwa Amina Dastan Mwela ajiandae.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya kuwa hapa. Pili, nataka kutumia nafasi hii kuambia Watanzania kwamba sisi, na zaidi nataka kusema kwa kuwa mimi nawakilisha bunge au watu walionituma hapa kama mbunge na chama changu cha UDP, tuko hapa kutunga katiba ya wananchi, na tumekuja kwa sababu kwa miaka mingi tumeomba katiba mpya, na hii ndio nafasi pekee ambayo Mheshimiwa Rais ametutunikia Watanzania katika awamu yake ya mwisho ya kumaliza awamu ambayo tulimemkabidhi. Mimi ninachoomba tutumie hii nafasi vizuri, tuitumie nafasi hii Kweli kuleta si katiba tu, lakini katiba bora. Tutumie hii nafasi pia, sio kupata katiba kwa haraka bila kuangalia ufanisi wa kazi yetu, wala tusiongozwe na kwamba tunataka katiba itakayotumika mwaka wa uchaguzi 2015. Kama mwaka wa uchaguzi utafika na bado hatujaridhika tumepata katiba iliyo bora, ni afadhali tuchaguane baada ya kurekebisha mambo kadhaa kadha katika katiba ya zamani bila kuharakisha mchakato wa katiba. Jambo hili nilifurahi sana nilipokusikia wewe Mheshimiwa Mwenyekiti ulipozungumza kwenye vyombo vya habari na ukasema kama hatutakubaliana, kama tutapata maridhiano ya kupata katiba bora, basi tutumie nafasi hii kuchambua baadhi ya mambo ambayo tutajifunza au tutakubaliana katika katiba au katika rasimu hii ili yawekwe kwenye katiba iliyopo kutuwezesha kuwa na uchaguzi ulio bora zaidi. Mimi naona hilo jambo halijasemwa na watu wengi, lakini ni jambo la busara na jambo ambalo linazingatia msingi kwamba tusiharakishwe, tupate katiba iliyo bora kwa wakati mwafaka. Watu watasema gharama. Gharama, kama unafikiri kutengeneza katiba bora ni gharama, jaribu fujo, jaribu ghasia, jaribu kutoelewana, jaribu kutokuwa na amani. Hiyo ni gharama kubwa zaidi kuliko gharama nyingine yoyote. Mimi nimefurahi tumejaa katika bunge hili. Tutumie nafasi hii sio kuwabeza wale ambao hawamo, haitupi tija. Sisi ni watu wazima, tunajua kwa nini tuko humu, na wale wanaotusikiliza na wenyewe ni watu wazima. Watanzania jamani, musiwabeze. Watanzania wana uwezo mkubwa sana wa kuchambua pumba nje ya mchere, na uzuri wa mambo ya hapa yanatazamwa na watu wengi zaidi tunavyofikiria sisi. Huu ni mkutano wa hadhara ambao huwezi ukawaita kwa gharama yoyote ile. Watu wanatuangalia, watu wanatuchambua, na watu wanatoa maoni yao juu yetu. Tusitumie nafasi hii kufanya nchi hii isitawalike. Ni lazima tuendelee kuwa na amani katika taifa letu. Ni lazima nchi itawalike. Na ndio maana nawaomba tusitumie muda mwingi sana kuwabeza wale ambao hawapo hapa, wala maneno ya kuwahukumu. Wao na wenyewe wana mambo ya kwao na sisi tuna mambo ya kwetu. Kikubwa tutengeneze katiba ya taifa hili na utaifa wetu ukiwa mbele. Ninajua kuna mambo mengi ambayo hatutakubaliana. Kama kuna mambo ambayo hatutakubaliana, tutafute utaratibu wa kupata maridhiano, kwa sababu kama ni mambo tu ya kufuata demokrasia, ni wazi Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe ni mtu wa demokrasia siku nyingi, wengi ndio Watakaoamua wachache, lakini wasikilizwe. Hata ukiangalia takwimu ambazo zilizomo humu, hata rafiki zangu ambao wako nje wanajua kama bunge hili likitaka litaamua kuwa na katiba, hata kama wao hawamo ndani ya kati ya bunge hili. Mambo ya kusema theluthi mbili zinaweza zikapatikana. Usichezee uwezo wa watu, wao wa vyama vilivyomo humu, wao wa makundi mbalimbali yaliyomo humu. Lakini hata kama ukipata katiba kwa njia ya wingi tu umeamua, katiba nzuri zaidi ni ile ambayo tumepata maridhiano. Mimi nimefarijika na kubadilika kanuni zetu. Mimi nakubali ni vizuri tukajadili rasimu yote kama vile mabadiliko ya kanuni inavyosema sasa, kwa sababu ukijadili mbili tu bado hujajua kama zinahusiana na sura zingine ambazo bado hujazijadili, na hii imeonekana. Ila tujue tuna tatizo ambalo kujadili zote tatizo halijaondoka. Bado tuna tatizo la muundo wa serikali. Muundo wa utawala utakuwa namna gani zaidi, kwa sababu hatuko nchi moja, tuna muungano wa nchi mbili, tuna katiba ya Zanzibar na sisi tumepewa hapa rasimu ya muungano tu, lakini rasimu inazungumza katika wakati wa mpito kutakuwa na katiba ya Tanganyika. Labda bunge hili lingelikuwa na nafasi nzuri zaidi kama watunzi wa rasimu wangetuletea options, yani chaguzi, wakatueleza msingi wa serikali moja ni hivi, na mambo yanayoenda na serikali ya utawala ya serikali moja ni A, B, C, D. Chagueni. Msingi wa serikali mbili ambayo already tunayo ni kadhaa, yanayokwenda na msingi wa serikali mbili ni 1, 2, 3. Msingi wa serikali tatu wametuletea. La pili, lakini bila kutuambia Tanganyika itakuwaje. Leo hapa tumezungumza na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba yako umezungumza kwa ufasaha kwamba kuna mambo ambayo hayajatajwa katika rasimu hii, na mimi kama unanifahamu nimesaidia sana taifa hili katika mambo ya public finance management kwa kuwa mwenyekiti wa hesabu za serikali. Sijaona sura inayozungumzia pase juu ya utawala wa fedha za umma. Waganda wanayo, Wakenya wanayo, na huo ndio msingi hata wa kamati ya bajeti ya Kenya, ni msingi wa katiba. Tunahitaji haya yote, kitu ambacho bado hatujakipatia majibu. Kama hujaamua aina ya utawala, mambo ya afya wanavyosema wao, mambo ya ardhi sio ya muungano, tuliachia katiba za washirika. Ubaya hatuna hizo katiba za washirika, isipokuwa tuna katiba ya Zanzibar ya mshirika mmoja. Naishauri kamati ya uongozi iliangalie hili. Tutajenga mengine yote, tutaziweka sura ya wakulima, tuweke sura ya ardhi, Tuweke sura ya madini na mambo kama hayo, lakini vitaangaliwa na utawala wa namna gani kama bado hatujaamua tutakuwa na structure ipi ya utawala wa nchi hii. Mwenyekiti, in humble submission nasema hili tatizo bado tunalo, tuendelee kulizungumza. Hata walio nje ndio anachosema kwa kwamba msingi tumeuacha. Hao ni mawazo yao. Waliokuja wanasema sisi hatujauacha msingi, na wenyewe ni mawazo yao, na yote tuyaheshimu. Lakini bado tusaidie mwenyekiti na kamati ya uongozi, tutatatua vipi? Tutaweka haya mambo tunayotaka kwa serikali ipi? Ni hayo tu mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa nafasi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa John Cheyo. Ni zamu sasa ya Mheshimiwa Siti Abbas Ali, na kama nilivyosema atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Dastan Mwela. Wakati huo Mheshimiwa Mahmud Mohamed Musa ajiandae.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi naitwa Siti Abbas Ali, natokea Zanzibar, kundi la 201 wateule wa rais, lakini pia natokea asasi zisizo za kiserikali. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka nichangie vitu viwili vitatu. Kitu cha mwanzo, naomba niwatoe wasiwasi wa wajumbe wenzangu kuhusiana na kamati ya kanuni. Nadhani kamati hii tokea mwanzo tulivyoiunda tulijua moja kwa moja wingi wao ni wanasheria. Na kikawaida tunajua kuwa mwanasheria hakurupuki. Anachokizungumza mwanasheria mara nyingi huwa sahihi, kwa sababu haendi moja kwa moja kuchukua vitu ambavyo havina ushahidi. Hasa haya marekebisho ambayo wameyatoa wenzetu, ni vizuri zaidi tuyasome, tuyafahamu. Palipokuwa tunaweza kuongeza, ni kweli tuongeze, lakini tusifanye jambo gumu wakati lile jambo ni rahisi. Vitu vingi ambavyo umeviandika katika haya marekebisho kiusawa sawa ni sahihi. Kuna vitu viwili vitatu ni kweli tunaweza tukawaongezea. Kama binadamu lazima ukosee na unaweza ukasahau. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunaona hivi wamevisahau au hivi wamevikosea, basi tunaweza kuwakumbusha. Lakini nategemea kwa wingi tuliowateua pale sio wanasiasa, kama labda wamekaa pale labda wanapendelea chama fulani. Kwa hivyo naomba tuwe wamoja na hii kamati tuiamini kupitilia mpaka. Mimi wa mwanzo nilikuwa ni mwanasheria pia na wasapoti. Lakini jengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachokuwa nataka nikizungumze ni kitu kimoja. Katika marekebisho ya kanuni ya 32 fasili ya pili imependekeza tuzijadili sura zote kwa siku 16. Sura tulizobakisha ni 15 kama sikosei. Lakini zile sura kwa hesabu ya mara moja ni sana kusema sura moja siku moja kwa hesabu ya mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukumbuke kuwa kuna baadhi ya sura ni kubwa, lakini kuna baadhi ya sura ni ndogo. Na tuliokuja humu hususan hawa 201 ambao wanatoka katika taasisi tofauti, kila mtu anaangalia sehemu yake. Kwa upande wangu mimi ni mtaalamu wa masuala ya wanawake na watoto. Kwa hivyo na mambo mengi tu ambayo yanahusiana na wanawake na watoto, najua hapa kuna vitu vingi ambavyo ninataka niviweke katika masuala ya wanawake na watoto. Kwa hivyo ukiangalia katika haki za binadamu, kikawaida tu huwezi kuwa mzee kabla hujawa mtoto. Huwezi kuwa mzee kama hujawa kijana. Ikiwa mwanamke, haki za wanawake zimewekwa. Ikiwa ni mtu ambaye una ulemavu, haki za watu wenye ulemavu zimewekwa. Kwa hivyo ukiangalia katika sura ile kuna vitu vingi na muhimu ambavyo tunapaswa tuviangalie. Hasa nikipanga hesabu hiyo ya mara moja, naanza kufikiria kuwa je, Hii rasimu kwa hizo siku ambazo zimewekwa, hiyo siku moja kwa haki za binadamu, tunaanza kuangalia haki ya mtoto, haki ya kijana, na mimi nikiwa kama kijana, lakini pia kuna